Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana katika channel yako bora sana, channel ambayo inakupa zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii leo naenda kukupa wachezaji ambao wamekamilisha usajili 101% ndani ya mabingwa wa zamani ndani ya Simba Sport Club. Wachezaji wanne ambao wamekamilisha usajili. Mmoja wa wachezaji ambao ni bora sana, mmoja wa wachezaji ambao wana quality kubwa sana uwanjani. Simba imeweza kukamilisha usajili wao. Mnyama Simba amekuwa kimya, watu wengi wamemchukulia kama zezeta, watu wengi wamemchukulia kawaida, watu wengi wamemchukulia kama Simba mbona ashushi vyuma. Sasa hapo jana usiku ameweza kufungua mlango rasmi wa kuanza kushusha mashine mpya kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Na moja ya maneno ambayo aliweza kuyazungumza Ahmed Ali, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, aliweza kusema kwamba tunasubiria watu wamalize takataka zao, sisi tuanze kushusha vyuma vipya kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Mohamed Dewji ambaye ni rais wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Sport Club, Mohamed Dewji ameweza kutoboka, ameweza kufunguka, ameweza kudraw fedha zote ambazo zipo kwenye akaunti yake kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni quality player, na ameweza kumwambia kocha Fadlu Davids kwamba atafute wachezaji ambaye yeye anawahitaji, fedha atazitoa. Lakini pia tunaanza na mchezaji namba 1 kabisa ambaye Simba, ambao mabingwa Simba Sport Club, mabingwa wa zamani wa klabu ya ligi kuu soka Tanzania bara, wameweza kukamilisha usajili wake, au sio bwana? Moja ya mchezaji ambaye ni hatari kwelikweli, moja ya kiungo ambaye ni bora sana, moja ya kiungo ambaye ni quality, moja ya kiungo ambaye ni bora sana ambaye anaitwa Mohamed ambaye anaitwa Mohamed Bajaber, mwamba ambaye anatokea Kenya, ambaye alikuwa anakipiga kunako kikosi cha Kenya Police. Siku 5 zimepita, Simba wamekamilisha usajili wa mchezaji huyo, na tarehe 29 mchezaji huyo Mohamed Bajaber atatambulishwa rasmi ndani ya mabingwa wa zamani wa ligi kuu soka Tanzania bara kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Kiungo ambaye amekuwa na ubora mkubwa, kiungo ambaye alikuwa na wino na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Simba, Young Africans walikuwa wakiwinda saini yake, lakini pia Azam FC nao walikuwa wakipambana kuwinda saini yake. Simba imekamilisha usajili wa mchezaji huyo kwa mkataba wa miaka 2, au sio bwana? Lakini pia mchezaji mwingine ni mashine ya kazi, mwamba striker bora sana kwenye ligi kuu ya Tanzania, striker bora sana kwa kutokea katika soka la Tanzania, ukiachana na the King Fiston Kalala Mayele, basi anafuatia mashine ya kazi ambaye anaitwa Jonathan Sowah, au sio bwana? Jonathan Sowah kuanzia hivi sasa kwamba ni mchezaji wa Simba Sport Club, na hapo jana aliona kama Simba wamechelewa kumtangaza, aliweza kujitambulisha yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwamba huyo ambaye alivutiwa na project nzima ya Simba, alivutiwa na project nzima ya kocha Fadlu Davids. Ushawishi mkubwa wa kocha Fadlu Davids uliweza kumshawishi mchezaji huyo kujiunga na Simba Sport Club kwa mkataba wa miaka 2. Jonathan Sowah ni Simba, Jonathan Sowah ni nyekundu na nyeupe, Jonathan Sowah ni mnyama kwa mkataba wa miaka 2. Na hapo jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kujitambulisha rasmi kama mchezaji wa Simba Sport Club. Lakini nikwambie tu kwamba kuanzia siku ya leo Simba itaanza kushusha vyumba vipya. Hii ni baada ya kutuma ujumbe mzito kwelikweli kupitia ukurasa wao wa Instagram na kuweza kuandika kwamba ni muda wetu sasa, ni wakati wetu, au sio bwana? Wanasubiria watu wengine waweze kutambulisha, yeye aanze bara lake kweli kweli, yeye aanze bara kubwa kuhakikisha anatambulisha mashine mpya kweli kweli. Jonathan Sowah ambaye alifanikiwa kufunga mabao 13, ambaye alitua kunako kikosi cha Singida Black Stars kwenye dirisha dogo la usajili, lakini Fanikiwa kuonyesha kiwango bora sana, kiwango cha kitofauti kabisa. Na ubora wa Jonathan Sowah ni akiwa ndani ya box. Akiwa ndani ya box anafanana kama mbwa mwitu. Ana kiwango bora sana, ana performance kubwa sana, ana uzoefu mkubwa sana katika upachikaji wa mabao. So Jonathan Sowah na Young Africans, kila kitu kimekuwa done, kila kitu kimekamilika, na muda wowote kuanzia hivi sasa striker huyo ataweza kutambulishwa ndani ya mabingwa hao wa zamani wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sport Club. Lakini pia mchezaji mwingine ni mwamba huyu hapa ambaye mwamba ameweza kufanikiwa kufunga, mwamba ambaye ameweza kufanikiwa kusaini mkataba wa miaka 2 kwenye kikosi hicho cha mnyama Simba Sport Club. Alassane Maodo Kante, kiungo wa mpira raia wa Senegal, amesinyika au amesaini miaka 2 kukipiga kunako kikosi cha mnyama Simba. Ana miaka 24 tu, jamaa anapiga bazoka nje ya 18, ni baraa vibaya mno. Alikuwa akikipiga katika klabu ya Athletic Bizertin. Simba washaziba nafasi ya Debora Fernandes Simba Mavambo, na anawasili ndani ya wiki hii au ndani ya wiki ijayo kuanza mazoezi na timu tarehe 25 ya mwezi huu au tarehe muda wote kwa hivi sasa ataweza kutua ndani ya kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Kocha Fadlu Davids ameshawasili tayari ndani ya kikosi cha mnyama Simba na anawasubiri wachezaji wake wapya aanze maandalizi kuelekea msimu ujao wa 25 2026, au sio bwana? Mambo huyu ambaye tayari ni mnyama, mambo huyu ambaye tayari amekamilisha usajili ndani ya kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Lakini pia Simba au mnyama Simba amekamilisha usajili, kwamba Simba Sport Club amekamilisha usajili wa Khadim Diaw mwenye umri wa miaka 27. Baada ya kuondoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mashabiki wengi wa klabu ya Simba Sport Club walikuwa wakipata mashaka makubwa kwamba ni nani ambaye atakuja kuziba pengo la Mohamed Hussein, nani ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein. Sasa Simba imekamilisha usajili wa mwamba ambaye anaitwa Khadim Diaw, raia Mauritania, mwamba ambaye anakipiga kunako, mwamba ambaye alikuwa akikipiga kunako kikosi cha Al Hilal Omdurman ya kutoka nchini Sudan kwa mkataba wa miaka 2. Huyu ndiye mrithi wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Khadim Diaw ambaye ameonyesha performance kubwa sana, mwamba ambaye ameonyesha performance bora sana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na kikosi cha Al Hilal Omdurman. Ameonyesha performance kubwa sana, ameonyesha ubora mkubwa vibaya mno mpaka Simba kukamilisha usajili wake kuelekea msimu ujao wa 25 2026. Lakini pia usajili mwingine ni mwamba huyu hapa ambaye anaitwa The Philosophy Feisal Salum Feitoto Abdalla. Mtazamaji wetu wa BeaTV, nikwambie tu kwamba Feisal Salum Feitoto Abdalla na Simba Sport Club ni jambo la muda. Feisal Salum Feitoto Abdalla kutua ndani ya Simba Sport Club ni dakika chache tu zimesalia, ni siku chache tu zimesalia, au ni makubaliano machache tu yamesalia kwa Feisal Salum Feitoto Abdalla kutua ndani ya uzi wa nyekundu na nyeupe. Nikwambie tu kwamba dili la Feisal Salum Feitoto Abdalla kutua ndani ya Simba ni kwamba jina la Feisal Salum Feitoto Abdalla lipo juu kabisa juu ya wachezaji ambao juu ya wachezaji ambao Simba inawahitaji kuelekea msimu ujao. Mohamed Dewji ameamua sasa kutoa fedha zote kuhakikisha Feisal anatua ndani ya Simba Sport Club, na furaha kubwa ya mashabiki wa Simba, mashabiki wanachama wa klabu ya Simba ni kumuona Feisal Salum Feitoto Abdalla anatua ndani ya Simba Sport Club. Mchezaji huyo yupo tayari kutua Simba, familia yake ipo tayari kumuona Simba Feisal akitua ndani ya Simba Sport Club. Sasa hivi kilichobaki hivi sasa na hii leo Simba wana management ya Simba Sport Club inaenda kukamilisha kila kitu kwenye uongozi wa Azam FC kuhakikisha wanaweka mambo poa, kuhakikisha wanaweka mambo vizuri kabisa ili Feisal Salum Feitoto Abdalla Aweze kutua ndani ya Simba Sport Club. Dili la Feisal Salum Ferdinand Abdalla sio kwamba limekamilika asilimia 90 au asilimia 80, lakini hivi sasa ni asilimia 70 dili hilo la Feisal kukamilika ndani ya Simba Sport Club. Kaa karibu kabisa na BeaTV ili usipitwe na moja habari kubwa sana ya Feisal Salum Ferdinand Abdalla. Make sure una subscribe, una like, una share pia na comment ili usiweze kupitwa na habari hii bora sana ya Feisal Salum Ferdinand Abdalla. Simba wanapambana kuhakikisha wanakamilisha dili la mchezaji huyo, na Feisal yupo tayari ku go ahead kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Feisal ambaye alikuwa anapambaniwa na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje mipaka ya Tanzania, lakini ameamua kuchagua upande wa nyekundu na nyeupe. Hii ni BeaTV, make sure una subscribe, una like, share pia na comment uweze kuwa wa kwanza kupata updates zetu za michezo na burudani.